Sikonga, na mada yetu inasema changamoto zinazokabili upatikanaji wa nishati safi nchini Tanzania. Najua unatamani kuelewa nishati safi ni nini, si ndio? Changamoto sasa ni zipi, umuhimu wake ni upi? Nikwambie tu, nishati safi ni nishati muhimu sana ambayo inasaidia jamii yetu, inasaidia katika maendeleo ya jamii yetu na pia inasaidia kulinda mazingira yetu. Lakini kwa mengi zaidi ninaomba kwanza watambue marafiki zangu alafu wakueleze wanaelewa nini kuhusiana na nishati safi.
Kwa majina naitwa Saidi Rashidi Machela, ni mwanafunzi wa kidato cha nne ninayechukua masomo ya biashara.
Kwa majina naitwa Beatrice Revocatus Gabriel. Ni form 3 science.
Kwa majina naitwa Sarah Projestus Michael, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu ninayechukua kombi ya science.
Kwa majina naitwa Simon Msafiri na soma form 4A, nachukua mchepuo wa science.
Wanasikonga, and it's me dada mkuu kukuongoza kwenye Kimbweta, na niko na marafiki zangu Said, Simon, Beatrice na Asela kujadili changamoto zinazokabili upatikanaji wa nishati safi nchini Tanzania. Pia tunahitaji kuelewa wanaelewa nini sasa na nishati safi ni nini? Najua unatamani kuelewa. Tumsikize kwanza hapa Simon anatuambia anaelewa nini kuhusiana na nishati safi.
Nishati safi ni nishati ambayo inazalishwa kwa matumizi sahihi ambayo inaweza kumfanya mtumiaji asiweze kupata madhara na pia aweze kufanikisha mambo yake kutumia nishati safi.
Nishati safi ni nishati ambayo vyanzo vyake inatengenezwa kutokana na vyanzo vyake havichafui mazingira. Yaani ni nishati ambayo ni rafiki kwa mazingira. Kwa mfano biogas, maji, kuna upepo, kuna jua. Yaani hii ni nishati ambayo vyanzo vyake havitokani na uchafuzi wa mazingira.
Nishati safi ni aina ya nishati ambayo huzalishwa kwa njia ambazo haziwezi kuchafua mazingira, pia ni rafiki kwa mazingira. Mfano biogas, upepo, maji na jua.
Wanasikonga, tumeelewa kuhusiana na nishati safi na wametupatia pia mfano kwamba nishati safi ni nishati ambayo inalinda mazingira. Je, umuhimu wake ni upi katika jamii yetu, katika maendeleo ya jamii yetu na katika mazingira yetu? Umuhimu wake ni upi? Tukianzia na Said, kwako.
Nishati safi inatusaidia kuboresha afya ya jamii. Kivipi? Mtu anayetumia nishati safi, nishati safi inaweza kumsaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali, mfano saratani ya mapafu pamoja na matatizo ya upumuaji. Mtu akitumia nishati safi inaweza kumsaidia kufanya mambo yake kwa haraka tofauti na mtu anayetumia nishati chafu.
Nishati safi hutusaidia katika kulinda mazingira. How? Na uendapo watu watakapotumia nishati safi wataacha matumizi ya kutumia kuni, mkaa. Endapo watu wakiendelea kutumia kuni wataendelea kukata miti na pia mazingira yetu yataharibika. Pia hutusaidia katika kuchochea maendeleo endelevu, I mean SDG, Sustainable Development Goals. Example of that development goals, it is to reduce poverty in Tanzania and in Africa.
Wanasikonga, mpaka sasa tayari tuna maarifa ya kutosha, si ndio? Tumejifunza, umeelewa kuhusiana na nishati safi, lakini pia umuhimu wake. Sasa tunahitaji kujua, je, ni changamoto zipi kuu ambazo zinaweza kutokana ama kuathiri upatikanaji wa nishati safi nchini Tanzania na Afrika kiujumla? Tukianzia na kwako Simon, unafikiri ni changamoto ipi kuu ambayo inaweza kuzuia ama kuathiri upatikanaji wa nishati safi?
Changamoto ya kwanza ni ushirikiano wa kimataifa. Kivipi ushirikiano wa kimataifa? Kwa sababu katika hii uzalishaji wa nishati safi kuna baadhi ya serikali na wadau pia wa nje ambao wanatumika katika uzalishaji na usambazaji wa hizo gesi. Kwa hiyo inakuja vipi pale ambapo wale wadau na serikali wanakosa ushirikiano, ambapo wanapokosa ushirikiano inawezekana baadhi ya sehemu kukawa kuna uwezekano wa usambazaji wa hizo nishati, na pia katika ukosefu wa ushirikiano huo kuna sehemu itakuwa bado inatumia nishati chafu, kwa hiyo bado itakuwa ina athari kubwa kwa watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo inabidi serikali na wadau binafsi pamoja na mataifa mbalimbali kujenga uhusiano mzuri ambao unaweza kufanyaje kusababisha uwezekanaji wa upatikanaji wa nishati safi katika mazingira yote, kwa maana ya vijijini na mijini. Asante.
Changamoto nyingine inayotokea katika upatikanaji wa nishati safi ni ukosefu wa elimu.
Tunaona Afrika wana ukosefu mkubwa wa elimu kuhusiana na nishati safi. Hawajui madhara ya kutotumia nishati safi, hawajui na faida za kutumia nishati safi. Kwa hiyo ili wanapaswa kupewa elimu kubwa kuhusiana na nishati safi na madhara ya kutotumia nishati safi ambayo yanasababisha mchafuko wa mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi.
Changamoto nyingine ambayo huikabili na nishati safi ni sera na usimamizi, I mean policy and security. Endapo nchi ya Tanzania ikakosa policy nzuri na security kwa wananchi, wananchi hawatakuwa na ushirikiano mzuri wa kukubali ile nishati safi na kuitumia vizuri kama ipasavyo. But they will just watakuwa tu wanatumia kuni na mikaa mingine. Yes, yes.
Changamoto nyingine ni ubovu wa miundombinu. Kuna baadhi ya maeneo nishati safi haiwezi kufika kwa sababu ya ubovu wa miundombinu. Kuna mwananchi ambaye yupo mbali na maeneo ambayo yana hizi tuseme nishati safi. Kwa hiyo ule ubovu wa miundombinu unasababisha yule mtu kukosa, ana ari ile ya kutafuta nishati safi, lakini anakosa kupata nishati safi kwa sababu gani? Ya ubovu wa miundombinu. Eneo alilokuwepo ni ngumu sana labda magari kupita ili nishati safi iweze kumfikia. Kwa hiyo serikali inahitajika kuboresha ile miundombinu ili yule mwananchi ambaye anatamani aweze kupata nishati safi, yuko mbali na hizi huduma za kijamii, aweze kupata nishati safi ili iweze kumsaidia katika shughuli zake za kila siku. Thank you.
Mwanasikonga, unafikiri ni kwa namna gani umaskini ama kukosa elimu kunaweza kuathiri upatikanaji wa nishati safi kwa mwananchi wa kawaida? Unafikiri ni kwa namna ipi? Hebu tusikie maoni ya Saidi hapa akituambia.
Kwanza ni hofu ya teknolojia mpya. Kwa namna gani? Tukizungumzia hapa nchini kwetu Tanzania, kuna baadhi ya watu wako maeneo ya mbali, hawana ile elimu kuhusiana na nishati safi. Ukimwambia kwamba nenda ukachukue nishati safi, hawezi kukuelewa. Kwa sababu gani? Hana ile elimu, anahofia kwamba au labda amesikia kwa mtu kwamba ukitumia gesi vibaya inaweza labda ikakulipukia, au labda ukitumia vibaya labda inaweza labda ikakusababishia matatizo au kusababisha kupata kifo au madhara mbalimbali katika jamii yetu.
Endapo wananchi wa Tanzania wakikataa, wakipuuzia fursa za maendeleo ya nchi, wanaweza wakapata umaskini na pia wakaendelea kukataa kutumia nishati safi ambayo inaleta maendeleo katika nchi ya Tanzania.
Wanasikonga, tumejadili mambo mengi sana kuanzia uelewa wa nishati safi, umuhimu wake, changamoto ni zipi ambazo zinakabili upatikanaji wa nishati safi nchini Tanzania, na jukumu la serikali na wadau mbalimbali ni lipi. Na pia tumejadili ni hatua zipi sasa zinatakiwa kuchukuliwa za haraka na za ambazo ni endelevu kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji rahisi wa nishati safi nchini Tanzania. Niseme tu endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tutapata Instagram, Facebook, X and YouTube at EastAfricaTV. Na mimi ndio mkuta nipate kupitia mtandao wa kijamii Rebecca Muna underscore Instagram, right? Endelea kutupia mchango wa mawazo yako, kutuambia umejifunza nini, endelea kutuambia maoni yako zaidi ya ulichoelewa, na unatamani next time tujadili mada gani kwenye Kimbweta ili Kimbweta kiwe cha moto zaidi. Basi nikwambie, endelea ku stay tuned hapo hapo ulipostoke, maana bado vipengele vya moto moto vinaendelea kuja. Basi nikwambie, hapa tumefikia tamati ya hiki kipengele, lakini mwanzo wa vipengele vingine. Mimi na marafiki zangu wa Maendeleo Secondary School tunakwambia pamoja tuna shine.
Sikuamini, moyo ulienda mbio na mwili kusisi, maana nikifikiria bi mkubwa anaumwa, ametoka nipo mdogo nalelewa tuna baba kwa ndugu, ninapokaa familia nayo na shule nikakataa, mtaani nikaingia mapopo, nikatafuta na siso nikaopo, nikayajua mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatesa watu, mapenzi yanaumiza roho, haya yanatesa watu, mapenzi yanauliza. Nilikuwa na mpenzi ukweli tulipenda na huduma alizingatia, watoto alinizalia, cha ajabu ameondoka. Huzuni.
Jana nilikuwa hypsi, zilimwagika pisi, mara pekee angeficha uzuri wako mareja kwa kichwa, nikazikumbuka hipsi, unavong'atang'ata lipsi. I know that you miss me, so why don't you come me to kiss my baby? Umetawala nchi kavu, umetanda angani, unanipa mitihani, natokea njia gani? Uko mtani, uko moyoni, uko chumbani, uko rohoni, umejaa janda. Matukio yanapenda kulimbani limbani kichwani, you are one of the kind, unanipa mitihani. Hata iwe mapenzi yamekwisha, yanabaki mazoe. Baby. Mazoe. Hata iwe mapenzi yamekwisha, yanabaki. Baby. Mazo. Na kunywa pombe nilewe, sababu ni wewe, silewi zinanipalia. Umenipatia. Najipembana soke, na usiende kokote, ngoja nijiokote, ngoja nijikokote, isoke, isoke.
Oh, what an incredible show. Ninajua tumejifunza mambo mengi sana kuanzia mwanzo wa kipindi hiki. Tumeona uwezo wa wanasikonga wenzetu, tumeona maarifa yao, lakini tumeona pia kazi bado inahitaji kuendelea kufanyika ili kuboresha, si ndio, uwezo ambao uko ndani ya vijana wa Kitanzania. Nikwambie tu, future ya Tanzania iko mikono salama, kwa maana vijana hawa ni vijana ambao sisi ndo vijana ambao tunajitambua, au sio? Yeah. Sasa nikwambie tu, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook, X and YouTube at East Africa Television. Na mimi dada mkuu, endelea kunifuatilia kupitia mtandao wangu wa kijamii Rebecca Muna _. Nikwambie tu sina kilichobakia, bali mambo mengi sana yanakuja. Na najua unaweza ukaguess experience inayokuja, si ndio eh? Yani endelea ku stay tuned, au sio? Nikwambie tu mimi dada mkuu nimefikia tamati leo, lakini bado yajayo ni mengi sana, yanafurahisha, ni mambo mengi sana and I'm already excited kwa ajili ya next show. Haya, Maendeleo Secondary